Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، إن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, inshallah khutba yetu ya leo ama darsa yetu ya leo itakuwa haula jismi linsan, mwili wa mwanadamu. Leo inshallah we'll be exploring the human body kulingana na Quran na sunna za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wiki iliyopita tuliweza kuelezea jinsi gani mwanadamu atakavyoweza kuestablish balance katika maisha yake, vipi mwanadamu atakavyoweza kuishi akiwa ameweka balance nzuri katika maisha yake, hasa when it comes to chakula, when it comes to vipi atakapokunywa maji, na when it comes to zile physical activities ambazo atakuwa anafanya. Na nilikuwa nimeomba nizungumzie kuhusu maradhi again ya sukari na pressure, lakini kama venye university madaktari tukiwa tunafundishwa, kabla hatujaanza kufundishwa kuhusu maradhi, kwanza huwa tunafundishwa kuhusu anatomy, physiology, ule mwili wa mwanadamu unakaa vipi, ile foundation ambayo ni muhimu. So kabla hatujaruka katika maradhi, inshallah pengine darasa zingine tutakuja kuhusu maradhi tofauti tofauti, lakini kabla hatujajua maradhi, ni muhimu tujue ule mwili wa mwanadamu ndani yake zile operation zake zinafanya kazi namna gani. Na kama tulivyosema wiki iliyopita ya kwamba tukitaka kujua na kuuelewa mwili wa mwanadamu, alaika bilquran. Ukitaka kuelewa mwili wako, alaika bilquran. Ukitaka kujua jinsi gani Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba, alaika bilquran. Ukishaielewa vizuri, utaweza kuappreciate kulingana na vile Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba, ya kwamba mimi kwa vile mwili wangu uko namna fulani, sina budi lazima nimshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna vile utakavyoweza kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, hakuna vile utakavyoweza kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa huna ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Allah jalla wa ala katika risala alipoanza kumletea Rasul sallallahu alaihi wasallam wahi, alianza na kusema nini? Hakumwambia wala hakumwamrisha kul la ilaha illa Allah, hakumwamrisha sala. Kitu cha kwanza Allah subhanahu wa ta'ala amwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam kupitia Jibril alaihi salam, iqra, soma, kuemphasize ile umuhimu wa kumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Anaendelea mbele, anamwambia iqra Bismi rabbika alladhi khalaq. Kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala hakutaja yoyote mwingine? Amwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, soma bima bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala, soma kwa jina la Mola wako ambaye amekuumba. Na uendelea mbele yomwelezea Rasul sallallahu alaihi wasallam ile izza yake jalla wa ala, khalaqa al-insana min alaq, ya kwamba huyu Mola wako ambaye nakuamrisha usome, umjue, umwelewe, huyu Mola wako ambaye amekuumba, nataka ujue ya Rasulullah, ewe Muhammad, nataka ujue huyu Mola wako ni namna gani amekuumba, ndio uweze kuelewa man huwa Allah. Khalaqa al-insana min alaq. Kisha endelea tena mbele Allah subhanahu wa ta'ala, iqra, soma, wa rabbuka al-akram, and your Lord is the most generous. Alladhi allama bil qalam. Angalia ile emphasis ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anaifanya katika kutafuta ilmu, ya kwamba kwanza anakuambia tafuta ilmu, soma maisha yako yote, soma. Masomo hayana mwisho. For the rest of your life you will have to read. There's no two way about it. If you want to understand and know your Lord, your Lord who created you, who created you from a clinging cloth, la budda, hauna soma. So Allah subhanahu wa ta'ala anafanya emphasis ya umuhimu ya kuacquire knowledge, lakini ile knowledge ambayo una acquire kwa jina la Allah subhanahu wa ta'ala. Innamal a'malu binniyat. So nia yako ukiwa unaanza kutafuta ilmu, mimi kipopote, elimu yoyote natafuta ilmu lillah, bismi rabbika alladhi khalaq, natafuta ilmu kwa jina la Mola wangu aliyoniumba. Ndugu zangu Waislamu, baada ya khutba hii insha Allah, mwisho kuna mambo mawili nataka wewe mwanadamu uelewe. Mambo mawili insha Allah, katika mwisho wa hii darsa nataka uwe unaelewa. La kwanza ni kwamba wewe mwanadamu, you are special, you are very special. La pili, nataka uelewe ya kwamba katika maisha yako popote vile iko, shida zote zile zenye uko nazo, there is hope. Usivunjike moyo. Haya mambo mawili na tutaeleza kwa nini tunasema. La kwanza, you are special. Kwa nini nakwambia kwamba wewe mwanadamu you are special? Mbali na kwamba ulivyoumbwa, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, we have created mankind in the best proportion. Mwanadamu tumemuumba katika proportion best kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala anakwambia you are special. Na ukitaka kujua again kwa nini you are special, hasa katika maumbile, katika hadithi ya Ibn Umar ambaye imesahisha na Imam Darimi na wengineo kwamba mambo manne Allah subhanahu wa ta'ala ameumba kwa mkono yake, mengine yote alisema kun fayakun. Mambo manne Allah subhanahu wa ta'ala ameyaumba kwa mkono wake. Ya kwanza arsh, arsh arsh ya Mwenyezi Mungu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba na mikono yake. Ya pili alqalam. Upon creation Allah subhanahu wa ta'ala created the pen and he instructed the pen to write yote atakayotokea mwanzo hadi mwisho. So jambo la pili. La tatu, Jannatul Adn, Mzungu they say the Garden of Eden. Na la nne, Adam alayhi salam. Babako Adam alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba na mikono yake. Allah subhanahu wa ta'ala shaped you with his own blessed hands. Subhanal Khaliq. Subhanal Khaliq. Do you understand now why I am telling you, mankind, you are special? That Allah subhanahu wa ta'ala perfected your creation with his own blessed hands. And reason number two ya kukwambia kwamba wewe mwanadamu you are special, angalia ile taratibu ama aina tofauti ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu. Allah subhanahu wa ta'ala created mankind in different ways. The first way ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimuumba baba yetu Adam alayhi salam ni kwamba alimuumba kutokamana na nini? Dust, udongo. Na katika hikma yake Allah subhanahu wa ta'ala alichukua udongo, alichukua dust kutoka different parts of the earth. Inna khalaqnakum min salsalin min hama'in masnun. After he took that dust, he molded it. He added water into it. He created clay out of it. Dark clay. And from that clay, he molded you into who you are, Adam alayhi salam. That is form number one. Aina ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amekuumba imethibitisha katika Sura An-Nisa. Ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha, ya kwamba he created mankind from Adam alayhi salam. By mankind nakusudia Hawa, his wife. Wa khalaqa minha zawjaha. Angalia hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala, hakusema wa khalaqa minha nisa, hakusema alimuumba mwanamke kutokamana na Adam alayhi salam. Hawa alayhi salam, amongst the power of marriage and the significance of marriage in Islam, Allah subhanahu wa ta'ala created marriage was not instructed upon you. Marriage, nikah, ndoa, tofauti na mambo mengine uliamrishwa funga, swali, aziwaji, it was created. Wa khalaqa minha zawjaha. Allah subhanahu wa ta'ala alipomuumba Hawa, alimuumba akiwa tayari ni mke wake Adam alayhi salam. That is the second form of creation. The third form of creation, Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura. Inna khalaqnakum min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira. That you were created mankind from a mixture of fluids, one that came from man, moja imetoka kwa babako, and the other that came from a woman, from a wife, nyingine imetoka kwa mama. Alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alaqatan fakhalaqa fasawwa faj'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal-untha. Na anamalizia katika Suratul Qiyama, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. The fourth form of creation. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya ushakufa, ushaoza, ushasahaulika, alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta.
Ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ashakuonesha kwamba namna tatu hizi nimekuonesha kwamba nimekuumba kutokamana na A, B and C. Kisha wewe mwanadamu unasema kwamba huamini ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala atakuleta tena, anaweza kuumba ikiwa amekuumba kutokamana na kitu ambacho wakati hapo hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura, you are not even known that you are going to exist. Alaysa dhalika biqadirin ala an yuhyiya al-mauta, vipi leo utakuwa na shaka ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaweza kukurudisha ambapo ikiwa you didn't exist and he made you exist. Four forms Allah subhanahu wa ta'ala amekuonesha namna nne, na hii ni hikma kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno ya Ibn Qayyim rahimahullah, ya kwamba ni out of the wisdom of Allah subhanahu wa ta'ala amekujalia wewe mwanadamu kwamba umeumbwa kutokamana na vitu tofauti tofauti. Kirudilia tena, when I come and tell you, ya ibn Adam, you are special, it's because of this. Twende kidogo mbele tuangalie ile nature ya mwanadamu, ule mwili wa mwanadamu Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vipi? Baada tushajua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameumba vipi, tuelewe ule mwili wa mwanadamu unaoperate ukiwa vipi. What is it that drives mankind? What is it that drives the human body? Huu mwili wako ndani, hauwezi kata ukatafuta ule udongo ulioumbwa nao ukasema Allah alisema ameniumba na udongo, mbona ule udongo siuoni? Allah amesema ameniumba kutokana na manii, ameniumba kutokana na alaq, mbona siuoni? Utakuwa ni ujinga huo. Science has established to us embryology, the science of embryology, jinsi ile alaq inapokuwa inatokamana kutoka kwa manii mpaka ulivyoumbika wewe. Sasa ushaumbwa, mwili wako unaoperate namna gani? There are three forms of the human body. Mwili wa wanadamu uko na mambo matatu ndani yake. Number one, we have the physical form. Ukishika mkono wako, ukishika miguu yako, ukishika uso wako, kile unachoshika ndio what we call the physical form, na yale yaliyoko ndani, moyo, ubongo, maini, figo, damu. Tukiangalia katika science from a physical anatomical point of view, from the human body, ukishuka chini, wana science wana what we call the organ system. Organ system yani bimaana ile nervous system yako, mishipa yote yale na ubongo wako wote unavyofanya kazi. We have the cardiovascular system, mishipa inayopeleka damu na moyo wako yanavyofanya kazi. We have the urological system, yale mishipa inayofanya kazi na figo zinavyofanya kazi kutengeneza mikojo, and many other systems ambazo ziko at play pale ndani ya mwili wako. Na ukishuka chini baada ya organ system, we have the organs themselves, moyo, figo kama tulivyosema. Na ukishuka chini we have cells. Na ukishuka chini ya cells, ndani ya cells zenyewe we have what we call the nucleus. Na katika nucleus ndani yake ndio kuna ile ambayo tunaita DNA. Hii DNA in its most subcellular form, it's formed from energy, power. It's formed from proteins, which is a source of energy. Four main proteins. Ile DNA yako imetengenezwa na proteins aina nne, or amino acids ambazo zinatengeneza ile proteins aina nne. Subhanahu subhanahu khaliq. Na hii DNA yako inakwambia wewe, kutoka wewe ukirudi nyuma, mimi ni mtoto wa fulani ambaye ni mtoto wa fulani ambaye ni mtoto wa fulani ila Adam alayhi salam.
Na ile DNA yako itakwambia wewe mtoto wako atakuwa ni fulani, na mtoto wake ni fulani, na mtoto wake fulani, ila akhir saa. Subhanallah ahsanul khaliqin. And this physical part of mankind, ile physical nature ya mankind inalishwa na mambo matatu. Mengi tuliyazungumzia last week, wiki iliyopita, so nitajaribu tusirudilie rudilie sana, lakini tulisema la kwanza ni chakula, na tukaelezea jinsi gani mwanadamu anatakana kuestablish balance between kile chakula anachokula, aina ya chakula anachokula na amount, kimia ya chakula ambacho mwanadamu anakula, na tukaelezea kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam wametusisitizia umuhimu wa kufunga hasa katika kuzuia maradhi na kutibu maradhi. Jambo la kwanza, chakula, food, taam. Jambo la pili ni maji, water, alma. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia, subhanallah, wallahi Waislamu ingekuwa tunazingatia Qur'an, tunaisoma Qur'an na tadabbur, tungeweza kuelewa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi akimalizia anakuambia liulil albab liqaumin yatafakkarun. That this, but if you look at those particular verses, inna fi khalqi samawati wal ardi wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Hawezi fall katika hii liulil albab. Liulil albab, those who contemplate. Liulil albab maana wale watu ambao wanakaa wakazingatia. Hawezi kuwa katika liulil albab ikiwa huelewi kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Kwa nini hamalizi akisema lilmu'minin au lilmuslimin? You can be a mu'min, unaweza kuwa wewe ni Muislamu, lakini ikiwa si mtu wa kuzingatia, si mtu wa tadabbur, si mtu wa afkar, hauwezi elewa kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia angalia katika umbile la ardhi, angalia katika umbile la samaa, angalia katika umbile lako wewe mwanadamu, huwezi elewa. Ndio maana nilipoanza nakwambia kutaka kuelewa mwili wako, alaika bil Qur'an, izingatie hii Qur'an, isome ukielewa, si uisome kwa kuimba. Soma ukielewa, take your time, haina haraka. Inshallah umehitimu. Anza tafsir Ibn Kathir iko, soma aya baada ya aya, chukua muda wako. Qur'an imetumilizwa kwa muda wa miaka 23, haraka yako ni nini? 23 good years Allah Subhanahu wa Ta'ala has revealed the Quran. Why? Kwani alikuwa ameshindwa kuitumiliza mara moja? Lakini kukupatia wewe mwanadamu ile fursa ya tadabbur, kukupatia mwanadamu fursa ya kuweza kuitumilia ile Qur'an. Anza, you have more than enough time. Allah Subhanahu wa Ta'ala, tukirudia katika topic yetu, anatuambia waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayya, waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayya, ya kwamba katika kutokamana na maji tumetengeneza na tumeumba kila kitu kilicho hai. We have created everything that is alive from water. There is a Japanese scientist by the name of Dr. Masaru Emoto, mwanasayansi wa Japan anaitwa Dr. Masaru Emoto. Dr. Masaru alifanya utafiti, research, and his speciality, huyu daktari alikuwa ni water. Yeye ni mtafiti wa maji, si Muislamu, lakini awacha yote akaamua nifanye utafiti wa maji.
Let me do research on water. Na katika huo utafiti wake wa maji, he realized something very important ambayo inathibitisha waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayya. Inathibitisha kwa nini wewe Muislamu, Rasul sallallahu alaihi wasallam, kabla hujaanza kula, kabla hujaanza kunywa, kabla hujaanza kufanya chochote, samillah. Katika utafiti wake Dr. Emoto, he realized that water, maji, inakuwa controlled by number one, your thoughts. Number two, water inakuwa controlled by sound. Number three, he came to realize huyu daktari ya kwamba maji, water, inakuwa controlled by your words. Maji yanakuwa controlled na afkari yako, maji inakuwa controlled na sauti, maji inakuwa controlled na maneno. Peleleza, nimesema mambo mawili tofauti, yote yanatoka hapa, mambo matatu samahani, tofauti, na yote yanatoka hapa. Your thoughts, number one, fikra zako ina control maji, ina control ile maji kauni yake venye inapokuwa. Number two, sound, ile sauti unayotoa. Na number three, maneno yako. Wewe Muislamu, kabla hujaanza kunywa, dini yako inakwambia useme nini? Samillah, mtaje Mwenyezi Mungu. Chakula, Allah Subhanahu wa Ta'ala asituambia ja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Ukichukua chakula ndani kuna maji. Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuambia kabla hujaanza kula fanya nini? Samillah. Kwa nini? Kwa nini 1400 years ago Allah Subhanahu wa Ta'ala and your messenger sallallahu alaihi wasallam tells you before you start eating, before you start drinking, kabla hujaanza jambo lolote, samillah. Yani it took you 1400 years. Maneno ya Japan wala simtoe shukrani, he did his best. Ndio uje uelewe kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala na Rasul anakuambia umtaje Mwenyezi Mungu. Wengi wetu twasahau maanake, kwa sababu hatuelewi umuhimu wake. Wengi walikuwa hatuelewi umuhimu wake, tunaona sema bismillah bismillah. Wewe waweza kuwa unaisema, lakini ile bismillah haiko katika fikra yako, haiko katika imani yako, haiko katika moyo wako ya kwamba mimi naanza bismillahir rahmanir rahim. Let's go back again. Allah subhanahu wa ta'ala tells you to do what? Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayy. Wewe ndani yako, mwili wako, 75% of you is made from water. Ndio Rasul sallallahu alaihi wasallam anakuambia yale maji kabla hujaanza kunywa, samillah. Na ukinywa maji unywe vipi? Sip after sip after sip, pole pole, kunywa kiasi, pause, take a breath, sio umimine tu wewe. Na ndani yake pia ina hikma ambayo scientifically speaking pia, if you science by the way has come to establish that ukinywa maji continuously, ile kugulp maji, number one, the effect is number one, yale maji hayaingii katika cells zinavyohitajika, yale maji hupita. Na number two, it creates pressure katika figo zako, katika kidney zako. It took science to come and tell you that. Ukusadikisha maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akikwambia unywe maji sip after sip. Most of us unfortunately, hadithi twazisoma, Quran twaisoma, lakini mpaka mwana science aje akwambie bana, science wajua mwili wako unafanya ABC, kwa hivyo usifanye hivi, ndio utasikiza. Lakini ikiwa Rasul sallallahu alaihi wasallam anakwambia usifanye, fanya hivi, funga, usile sana, punguza kula, kunywa maji taratibu, fanya mazoezi, yatakupita mpaka usikie Harvard says, Stanford says, UCLA says, Oxford says, Ndio utathibitisha, unajua hata Mtume alisema. Hapo ndio utaona Muislamu sasa anasimama, Mtume alisema. Ndiyo, Mtume alisema, lakini wayafuata, wayazingatia. Wajaalna min almai kulli shay'in hayy. Jambo la tatu, physical activity, ambayo tulielezea umuhimu wa physical activity wiki iliyopita. So number one, the physical form of human being. Number two, kuna the intellectual part of human being. Kuna tofauti katika Kiarabu baina al-aql wal mukh, ubongo na akili, the brain and the mind. Kuna tofauti. Tukizungumzia the intellectual part ya mwanadamu tunazungumzia the mind, na tukizungumzia the human mind, subhanallah, kile kiungo ama ile organ ambayo which is supposed to come to mind is not the human brain. Why? Wewe peleleza mwili wako ukiwa katika hali ya hofu. Saizi akiingia simba hapa ndani, wengi watakimbia, sote tutakimbia, tusidanganyane. Na kabla hujakimbia, kwa nini unakimbia? Kwa nini unaingia na hofu? Kitu gani kinafanyika katika mwili wako ambacho kinakufanya uwe na hofu? Moyo wako, moyo utaona unaanza kupiga haraka. That is why scientists say you cannot control the mind with the mind. So kitu gani ambacho kina control mind yako? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe ukiwa stressed, ambapo moyo unapiga, vipi utakavyojituliza ile stress yako? Unataharuki, you're not comfortable, you're not happy, your mind is racing, fikra baada ya fikra, and your heart is also racing, it's pumping blood 24/7, very very fast. Vipi unaweza kutuliza ule moyo wako? Vipi unaweza kutuliza akili yako? Wewe peleleza mtu ukiwa kwenye stress, alafu mtu aje akwambia punguza stress bwana, tulia. Ama mke wako aje akwambia tuliza, tuliza stress, ndio mwanzo unasikia zaidi, yani ile stress inapanda. Which is why the human heart comes at play. Subhana al-Khaliq. Rasul sallallahu alayhi wasallam was the best of teachers. Katika hadithi ya Nu'aym ibn Bashir, hadithi ambayo ni maarufu, hadithi yenyewe ambayo inaanza alhalal bayyin walharam bayyin. Wengi wetu nafikiri tuijua hii hadithi na kwamba kilichoko halal kiko wazi na kilichoko haram kiko wazi. Nendeni mkaisome hii hadithi. Mwisho wake Rasul sallallahu alaihi wasallam anatuambia nini? Ala fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu there is a pound of flesh. In fact ile mudgha katika Kiarabu ukienda tafsiri kisawasawa, it means a piece of chewed up flesh. In the human body kuna kipande cha nyama. Hichi kipande cha nyama, idha salahat salahat jismu kullu, kikiwa sawa hichi kipande cha nyama, mwili mzima unakuwa sawa. Wa idha fasadat fasadat jismu kullu, na hichi kipande cha nyama kikiharibika, mwili mzima umeharibika. Ala wa hiya alqalb. Hadithi hii maulama for years kumekuwa na ikhtilafu, wengine wanasema ni moyo, ya kwamba Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakusudia moyo wa qalb, moyo wenyewe, na baadhi ya ulama wachache wanasema kwamba akisema alqalb alikuwa anamaanisha qalbu shay, yani the heart or the center of something, ya kwamba ile center ya kitu fulani, ambapo walikuwa wengi wanakusudia ni kwamba ni ubongo, ni akili, kwa sababu ukiangalia ubongo it also looks like sugar but so does the heart. Ule moyo pia unakaa ni kama umetafuna.
Lakini recent studies, again science comes and tells us that katika huu moyo wa mwanadamu, subhanal khaliq, kwamba huu moyo wa mwanadamu kuna ubongo wake wenyewe. The human brain, the human heart has what science calls the little brain. Subhanallah ahsanul khaliqin. Ya kwamba signals zinazotoka kwenye ubongo kuenda kwenye moyo, kazi yake ni kuelezea ule moyo ile status ama ile mwili wa mwanadamu venye ulivyoko ndani, kwamba saizi mwili wa mwanadamu una A B C bana, ndani bana kuna shida hii, kuna shida hii, kuna shida hii. Kwa hivyo pump kidogo, ongeza kidogo pump yako, tunahitaji damu sehemu fulani, au kidogo punguza speed, tunahitaji damu kidogo ipungue kidogo. Ndio ukiangalia according to science right now, ukimchukua mwanadamu utoe ufanye heart transplant, uchukue moyo wa mwanadamu aliyokufa ukaweka kwenye moyo wa mwanadamu aliyeko hai, subhanal khaliq, unapata ya kwamba yule aliyowekewa moyo mpya ana develop tarbia ama anakuwa na tarbia za yule mtu aliyokufa to a certain extent. Subhanal khaliq. 1400 years ago, your messenger has already told you, ala fil jasadi mudgha idha salahat salahat jismu kullu wa idha fasadat fasadat jismu kullu ala wa hiya alqalb. Second part, na jambo la mwisho ambalo nitakuwa tumalizia nalo, kauni ya mwisho ama the third form of human being. The first one we said is the physical form. The second one we said is the intellectual form or the mental form. And the third most important one is the spiritual form, ambao the science behind it is what we call metaphysics. Na tukizungumzia the spiritual form ya mwanadamu, tunarudi katika jambo gani? Arruh, roho ya mwanadamu. Sitazungumzia mengi kuhusu roho kwa sababu roho elimu yake sio elimu yangu. Wako wanaostahiki kuielezea kuhusu roho, mimi sio mmoja wao, lakini katika kuufahamu wako kuufahamisha ya kwamba kuna tofauti baina ya roho na nafsi ambayo imethibitisha katika tafsiri ya Ibn Kathir rahimahullah, ambapo alikuwa anaelezea katika tafsiri ya ile aya, wayasalunaka ani ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min ilmi illa qalil, ya kwamba hii ilmu ya roho ilmu yake ni ilmu ya Allah subhanahu wa ta'ala, hajapatia Allah subhanahu wa ta'ala ilmu ya roho isipokuwa watu wachache. Dr. Ismail sio mmoja wao. Lakini katika tofauti ya roho na nafsi, Ibn Kathir ameweza kuielezea na Ibn Qayyim pia amewahi kuielezea ya kwamba roho ni ile ambayo Allah subhanahu wa ta'ala breath into you. Katika description ambayo Ibn Qayyim ameelezea ni kwamba ni kitu hafifu Allah subhanahu wa ta'ala aliivivia ndani ya mwili wako, na akaifananisha Ibn Qayyim rahimahullah ile roho kama maji ndani ya mti, ya kwamba water in a tree ikiingia, he made an example of grapes, inab, ya kwamba yale maji ndani ya inab ima yatoe juice asir, au ima itoe nini, wine, khamr. Ndio tofauti ya roho na nafsi, ya kwamba ile roho ikishaingia ndani ya mwili wa wanadamu ndio inakuwa nafsi, na ile nafsi ima an yakun vitu viwili, aina mbili ya nafsi zimetajwa katika Qur'an. Wama ubarri nafsi inna nafsa la'amaratun bisu, kwamba aina moja ya nafsi ni ile nafsi ambayo inamuongoza mwanadamu katika mambo maovu, na nafsi ya pili ambayo imetajwa katika Qur'an, Katika Surat Al-Fajr, ya ayyatuha an-nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyya fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwa nafsi. Na katika kauni roho, ile environment ambayo roho ina interact nayo, Ibn Qayyim rahimahullah ameelezea ya kwamba kuna environment tofauti, na katika environment zilizotajwa katika Qur'an ni environment nne kama si tano, sijakosea. Ya kwanza ni roho ikiwa fi lawhil mahfuz. Ya pili ni roho ikiwa katika rahim. Ya tatu ni roho yako wewe penye upo saizi. Ya nne ni roho ikiwa katika barzakh, na ya tano ni roho yaumul qiyama. So mambo matatu, three aspects or three forms of humankind, of your body. Mwili wako umejumuika na mambo matatu. La kwanza tumeelezea the physical side of human being na tukaielezea. La pili tukasema the intellectual part, ambao katika intellectual part tumeelezea umuhimu wa moyo katika kucontrol afkari zako, na tukatoa mfano na tukaelezea kwa nini tumesema moyo na tukasema ni ubongo. Na ya tatu tumeelezea ni kuhusu roho, the spiritual side of humankind. Kwa haya machache, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Na katika kumalizia, ningependa kuwahimiza ndugu zangu Waislamu kwamba ndugu zenu, your brothers, your sisters, your mothers, your fathers are dying left, right and center in Gaza. Remember them in your dua. Your brothers are suffering day and night. Remember them in your dua. Your brothers in Gaza today are showing us that faith in Islam, faith in Allah subhanahu wa ta'ala is still very much alive. So please remember them in your dua. But wherever you are, wherever they are, let's pray inshallah that Allah subhanahu wa ta'ala grants them patience to be able to sustain whatever it is that they are going through. It's very sad. The world right now, the entire world has its eye in Gaza. Very small city, a very small country. Lakini dunia nzima saizi story ni jambo moja, Gaza, ya Gaza. Wal asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabr. Assalamu alaykum.